Sema Kenyan boy.
Burudani, burudani, acha niwape burudani, burudani. Mapepo ya muziki yamevamia, cheza mosmos usije ukaumia. Watoto wakali kina Carolina, Halima walivyojiachia. Leo tunapiga show Koriko.
Basi tosha, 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 tosha. Haya wananchi, hamjambo? Mbona mwasema kinyonge nyonge jamani? Hamjambo? Wanapongwe hamjambo? Huyu Mama Jinero mbona sikusikii leo? Mama Jinero uko wapi? Mbona sikusikii sauti yako wewe? Asante, asante. Baba, kwanza nakaribisha tena katika kaunti hii yetu ya Kwale na wageni ambao umeandamana nao, magavana ambao umeandamana nao, wabunge katika bunge la kitaifa, ma MCA katika kaunti ya Kwale, Kilifi, mzee wetu mzee Macharia, chairman wa Royal Media TV tuko naye hapa, na wageni wote watukufu nawakaribisha sana katika eneo hii hapa, sehemu hii ya Pongwe Location. Baba, mimi historia yangu ni ndogo sana, sababu sitaki kusema maneno mengi, kwa sababu siku ya leo ni siku yako ambao wananchi watukufu walikuwa na hamu na wewe sana, au sivyo? Au sivyo? Baba, Mheshimiwa Zuleha amezungumza maneno, na nyinyi watu wa Kwale shukuruni sana Mama Zuleha. Mama Zuleha anafanya kazi nzuri sana, na mimi peke yangu hii kaunti siwezi kufanya kazi bila kuwa na mwenzangu kule mbele. Mama Zuleha anacheza namba 11, mimi nikiwa namba 6. Na amehakikisha kwamba baba leo amekuja ili aweze kusikia malalamiko ya wananchi wake watukufu katika eneo hili hapa la Pongwe Kidimu. Nikiongezea baba, ardhi ni sugu sana, donda sugu sana katika kaunti yetu hii ya Kwale. Pili ni mambo ya bahari. Wavuvi katika huku baharini, sehemu za Shimoni, Vanga, wananyanyaswa na watu wa Coast Guard baharini. Wewe kama ni mvuvi katika kaunti ya Kwale, ukienda baharini, jambo la kwanza wewe una wasiwasi, ukifika jioni unakamatwa. Baba, hili jambo tutakaoongea na hawa watu wa Coast Guard na watu wa Fisheries, wananchi waweze kuvua wapate riziki yao huko baharini, wasisumbuliwe kabisa. Baba, mimi yangu ni machache sana, nataka kuambia wananchi tukufu wa sehemu hii hapa kaunti ya Kwale. Hii ambayo imezungumzwa hapa ni ya kweli. Ugatuzi umeletwa na Baba Raila katika nchi yetu hii ya Kenya. Ukisikia kuna governor ni baba alipigania. Ukisikia kuna MCA ni baba amepigania. Ukisikia kuna women rep, kuna senator ni baba amepigania. Sisi la kumpa baba ni kuhakikisha kwamba 2022 tumempigia kura baba amekwenda Ikulu, au sivyo? Niseme siseme? Hii mambo kudanganywa hapa, kuambiwa sijui nitawaletea sijui wheelbarrow, sijui kwa nini? Fulani ile nini ya kusukuma itwaje ile? Itwa nini? Achana na hiyo maneno kusikia mtaletewa wheelbarrow hapa. Wheelbarrow itakusaidia nini wewe? Itakusaidia kitu gani wewe kama mtu wa Kwale au mtu hapa chini hapa? Kwa hivyo nawaambia kabisa mkae imara, watakuja wengi kuwadanganya na kuwapotosha hapa. Wakija waletea sio pikipiki, waja waletea sio michango. Achaneni na hayo. Mwangalieni huyu mzee 2022 mumeweza kumpeleka Ikulu kabisa. Sawa sawa. Hebu eneni mkono wa baba aone kabisa kwamba nyinyi mko na baba. Baba unaona eh? Wala usibabaike kabisa. Hawa watu uliowaona hapa, hizi ni kura zako katika kaunti ya Kwale. Na tutatembea pamoja kupigia baba siasa, tuhakikishe kwamba baba amekwenda Ikulu. Sawa sawa. Mimi sitakusema mengi, kuna seneta mwenzangu hapa ambaye yeye ni kigogo wa siasa, tuko naye kule Senate, aitwa Senator Orengo. Yuje hapo usalimie watu wawili watatu.